Na mtazamaji, wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameweka wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akaweza kupata uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya ifikiapo mwaka 2027. Kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema kwamba Wakenya watapiga kura kuweza kumwondoa Rais William Ruto uongozini endapo Rais William Ruto hataweza kuwasaidia Wakenya, na wakisema kwamba endapo Kalonzo Musyoka ataweza kuwania kiti cha urais, kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda akampiga Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Na hata wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya, kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema kwamba kuna wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wameweza kubadilisha mawazo yao na sasa huenda wakapiga kura tu ya kuweza kumwondoa Rais William Ruto uongozini, ambapo wanasema kwamba Rais William Ruto aliwadanganya wengi wao, kwani zile ahadi ambazo alikuwa ametoa ameshindwa kuweza kutimiza ahadi hizo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka kuna uwezekano kwamba huenda akampiga Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 endapo atakuwa anaungwa mkono na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ama unafikiria kwamba bado Kalonzo hawezi akamshinda Rais William Ruto? Wacha niweze kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Na je, unafikiria kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya 2027 huenda wakamsaliti Rais William Ruto, ama unaona bado watasimama na yeye sambamba?